Moja kati ya jambo ambalo halikuwahi kufikirika kuja kutokea ni hiki ambacho Harmonize na Rayvanny wameweza kukifanya, yaani ukaribu ambao wameamua kuweza kufanya, yani kuweza kuimba ngoma ya pamoja. Ni moja kati ya collab ambayo kwa muda mrefu na kwa kipindi cha miaka mingi imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Ni collab ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Sasa issue sio collab, issue ni ukaribu ambao kwa sasa hivi tumeweza kuona. Ukipita kwenye account ya Harmonize pamoja na Rayvanny utakutana na video clip ambayo inawaonyesha wakiwa nyumbani pale Konde Village, yani Harmonize akiwa nyumbani kwake akiwa amemwalika Rayvanny, lakini pia Rayvanny akiwa amekubali mwaliko wa kufika nyumbani Konde Village kukanyaga ardhi ya Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakifikiria hapo nyuma, lakini kwa mawazo ya watu wengi walikuwa wanawaza kwamba hichi kitu hakitokuja kutokea wala hakitowahi kuja kutokea kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapo nyuma, vijembe, lakini pia matusi ambayo yalikuwa yanatupwa huku na huku, Rayvanny akimtusi Harmonize, Harmonize akimtusi Rayvanny, lakini leo hii wako pamoja. Ni malegend wa mziki wanajiita hivyo. Miaka 10 kwenye game ya mziki sio miaka midogo. Kwa hivyo Rayvanny ameweza kuongea machache hayo, lakini pia Harmonize ameendelea kupigilia misumali ya kwamba wao ndio kizazi ambacho kimekuja kuendeleza game ya mziki. Ukiangalia Harmonize kwa upande wake ameweza kufanya makubwa, lakini pia na kwa Rayvanny ameweza kufanya makubwa zaidi, kolabo za nje ya nchi, yani kolabo za kimataifa na ni kubwa ambazo ameweza kuzipata, ikiwemo ile na Malume Tetema, ni moja kati ya remix kutoka kwenye ngoma ya Rayvanny ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni kubwa zaidi na show ambazo ameweza kuzipata nje ya nchi ni nyingi, lakini pia show za mabara tofauti tofauti Rayvanny alibahatika kupitia ngoma hiyo ya Tetema Remix. Lakini pia kwa Harmonize tumeweza kuona ngoma zake nyingi ikiwemo Single Again ikiweza kufanya makubwa zaidi, kuvunja rekodi mbalimbali huko Spotify, Audiomack na katika platform zote za muziki ambazo tumezizoea kuzitumia. Harmonize zote ameweza kupita na hiyo ngoma ya Single Again imeweza kufanya makubwa zaidi. Kwa hivyo ni baraka kizazi hichi kuja kufanya mageuzi makubwa, lakini ugomvi ambao walikuwa nao kwa kipindi cha nyuma, leo hii ugomvi huo umeweza kuisha na wanangoma ya pamoja ambayo kwa siku za hivi karibuni wanakwenda kuiachia. Kuna picha ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii inamuonyesha chui mkubwa pamoja na tembo. Hii ni picha ambayo ukipita kwa Rayvanny kuanzia Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X zamani kama Twitter, lakini pia na kwa Harmonize na pia iko hivyo, ameweza kushare posti hiyo kwenye mitandao mbalimbali Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X hapo nyuma kama Twitter. Lakini pia Harmonize naye pia hajafikia hapo, ameweza kuendelea na kusema ya kwamba mambo makubwa yanakuja mbeleni. Kwa hivyo Malegend wameamua kufanya ya kwao, ni kizazi ambacho kimekuja kufanya mageuzi makubwa. Hiki ni kitu cha ajabu. Na kwa hiyo mimi na wewe shabiki inabidi tuweze kujifunza kupitia kwa Harmonize na Rayvanny ya kwamba ubaya inabidi tuwe nao, lakini mwisho wa siku inabidi uwe na kikomo, yani mimi na wewe tuwe marafiki na sio maadui tena. Baki hapa, hii ni Big Story, subscribe kwa kila story na update kali.